The whole day nimekuwa nikitafuta hiyo post yenye Albert Ojwang aliandika, a post that is equal to death. Mi sijapata. Mkipata hiyo post yenye aliandika ndio auliwe, I want to see that post because this thing is so painful. Watu huwa wanakufa, but this for Albert Ojwang, hata kama wewe ni heartless namna gani, this is painful. Huyu mzee unaona hapa na hii uchungu, ameishi Kware Kware akipiga mawe for 20 years. I saw that video. Ati ameishi Kware kupiga mawe for 20 years ndio asomeshe huyu kijana yake, the only child. Hata ni pesa gani, which kind of compensation inaweza mcompensate all those 20 years, the hardship ya kupiga mawe Kware, asomeshe huyu kijana mpaka akakuwa mwalimu, maybe his only pride. Then because of a post, mi natafuta hiyo post nione enye ile post inaweza fanya ati we uuliwe, a post that is equal to a life of a person, and life of a person is priceless. I'm looking for that post. Na wale waliua huu kijana, nyinyi ni wazazi, muangalie uso ya huyu mzee because it will haunt you forever. The pain, the tears ya huyu mzee, ati maisha yake yote ameishi hardship, huo mtoto wake tu mmoja, the only son, asome, aishi tu vizuri, one day maybe akizeeka aseme alisomesha kijana yake. Then you people heartless, mnaenda mnamtorture na mnamuua at just because amefanya a post against a big person. We want to see that post. Na mwenye ako na hiyo post, hebu tuwekee hapo kwa comment section. Kenyans want to see which post is equal to human life. This thing is so sad. The more you think about the death of Albert Ojwang, the more the story of the father comes up, the more this thing become even more and more and more painful. I think wazazi, you are taking notes so that 2027 musirudishe Wakenya to that place. We beg you.